Haleluya, barikiwa na Yesu sana. Unapokuwepo duniani ni vizuri kuwa na hekima angalau tu hata ya kumjua Mungu. Dunia imejaa vitu vingi sana vya kipuuzi. Katika maisha yangu nimeona upuuzi mwingi sana chini ya jua, ambao leo nilitaka nikushirikishe na wewe pia. Najua unafahamu, lakini pengine hujawahi kuwekea mkazo namna ya kuufuatilia. Dunia inapenda sana habari mbaya. Dunia haipendi habari njema, na ndio maana hata leo ikitokea umenunua gari watu hawapendi. Ikatokea sijui unamiliki ndege watu hawafurahii. Ikatokea huduma yako inachanua kuliko wengine hawapendi. Wengine watakutungia hadi majina mabaya, kwa sababu dunia haifurahii habari njema. Habari njema ina gharama zake, yaani mambo mazuri huwa yana gharama yake. Watu wanataka habari mbaya tu, mbaya tu. Fuatilia mwenye katika maisha yako, vitu vibaya vibaya ndivyo watu wanataka wavisikie kutoka kwa mtu mwingine. Ameshindwa, amefanya hivi, yuko vile, yamemkuta haya, simwagiri nyali. Watu wa kusini wanasema hivyo, Wanyakyusa, simwagiri nyali. Sijui Kigoma na kule kwingine wanasemaje kule, sijui Shirati kabisa juu kule mnasemaje, na mikoa mingineyo. Katika maisha yangu nimekuja kugundua kwamba hakuna vitu vya kipuuzi sana ambavyo wanadamu wanavipenda kama habari mbaya. Ndio maana Yesu anasema sikuwaletea habari mbaya, na aliwaletea habari njema ziletazo wokovu. Habari nzuri. Ni hatari katika maisha yako. Fanya tafiti. Mimi nimefanya tafiti, nimegundua hilo. Najua nawe utaendelea kugundua, na pengine uko unajua, ila sasa ukuwekea mkazo namna ya kuweza kufuatilia hizi vitu. Ni kitu kibaya sana. Fuatilia hata redio. Redio nyingi zinapenda habari mbaya mbaya tu ndo wanatangaza. Sijawahi kuona mimi Deutsche Welle, Voice of America, alafu kuna BBC London. Ni redio pekee ambazo huwa zinapenda kutangaza habari mbaya, na redio zinginezo si watuhumu, lakini ndo mfumo wa dunia, ndo mfumo wa dunia. Habari mbaya tu ndo wanaenjoy kutangaza. Sijai kuona eti kwamba mwinjilisti fulani huko ughaibuni amehubiri injili na watu zaidi ya maelfu wameokoka na kumpokea Yesu Kristo. Utasikia hii mambo ya imani, mambo ya imani. Kwani habari mbaya ni nini? Na yenyewe ni mambo ya imani tu hayo. Wengine ni ibada za watu hizo. Ni ibada za watu. Toa sadaka, furahi habari mbaya tu, mbaya tu, mbaya. Redio zinatangaza habari mbaya, iwe asubuhi, mchana, jioni, habari mbaya, hawana njema. Habari njema hatuzisikii. Kwani mnapingana na habari njema kwamba duniani watu ni wabaya tu? Nilisikia hata waimbaji fulani wamekazana, ho, sijui wanadamu wabaya ni wabaya sana. Sio kweli, wanadamu wote sio wabaya. Kuna wanadamu wengine wazuri, wengine tumesomeshwa na wanadamu, wametugharamia pesa nyingi. Mtu umjui, ametokea from nowhere, Mungu anakuletea mwanadamu, anakusomesha, anaokoa na kizazi chako. Kwa nini? Kwa sababu kupitia elimu yako unaanza kufanya kazi, unasomesha na wewe watoto vizuri, wanakula vizuri, na mke anavaa vizuri. Mtu nakazana tu mbaya, mtu mbaya, watu wabaya, wabaya. Wewe wema hamna duniani, watu wema hamna. Mbona mwasemi watu wema? Wanatusaidia kila siku, kila siku wanatusaidia kwenye maharusi humo, watu wanajitoa fedha zao mno kuja kuwasaidia nyinyi. Watu wabaya, wabaya sana, mbaya mwenyewe na maroho uliobeba. Shindwa.